Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo ni ya moto kweli kweli, na ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Yaani sijui nianzie wapi. Ni kwamba bwana Harmonize, kama unakumbuka vizuri, siku chache tu zilizopita aliweka kupitia Insta story yake pale kuna kitu alisema kwamba kuhusiana na mtu ukikurupukia ama piano, alafu akaweka video ya mtu kama vile amekanyagwa sehemu za siri. So ni kwamba ile bwana ilikuwa kama vile ni dongo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz amekuwa akitupa vijembe vingi sana, kwa ambapo watu wengi sana wamekuwa wakivitafsiri vijembe hivyo kama vile vilikuwa vikimlenga Harmonize Konde Boy, kuanzia vile vya cheni na vingine kibao. Sasa kitu ambacho bwana Harmonize ameamua kufanya, kwa sababu Diamond yeye alitishia kwamba anataka kuachia mapiano mpya kabisa, na sasa kwa mujibu wa King of Amapiano, kwa sababu watu wamembatiza hilo jina pia mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa kwa mujibu wa Harmonize yeye mwenyewe ameamua afunguke sasa, kwa vile wameanza kama vile kuchokoza moto, ni kama Harmonize ameamua sasa adondoshe amapiano mbili. Ametoa ahadi hiyo siku hii ya leo dakika chache tu zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na situation nzima hiyo ya kuamua kuachia amapiano mbili at the same time, yani anadondosha zote mbili. Sasa ameanza kuachia kionjo cha mapiano moja. Kiukweli, kusema ule ukweli, hii hapa bwana, kwa mujibu nilivyosikiliza hii ngoma kwa ufupi tu, na wewe pia nitakuwekea hapa uisikilize vizuri kabisa, kipande tu, yani ni kionjo tu cha wimbo huo wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Teacher. Sasa leo bwana, ni kwamba tulianza kwanza kuona video zikiwa zimesambaa sana kabla hajaanza kupost Harmonize. Video zilikuwa zikisambaa za mtu mzima Mwijaku akiwa anaimba Teacher Konde, mziki na uweza na vitu vingine kama hivyo. Sasa tukaja tukafuatilia vizuri, ni kwamba Harmonize ndipo ameposti sasa video kuhusiana na hiyo situation kwamba anataka aachie ngoma ambayo inakwenda kwa jina hilo la Teacher, na ngoma hiyo bwana inaonekana kabisa kwamba itakuwa ni moja kati ya ngoma moto kweli kweli, kwa sababu kama nilivyokuaga nasema kila siku na hicho kitu naendelea kusisitiza kwamba Harmonize bwana ni moja kati ya wasanii bora kabisa katika suala zima la uandishi. Jamaa humu ndani bwana ameandika vizuri mno na melody iko on fleek. Ukiangalia na ile beat ya mapiano ni staili tofauti tofauti sana za mapiano Harmonize amekuwa akifanya. Na hii hapa bwana ni nyingine tena inakuja mapiano. Ni upepo wa mapiano sasa hivi, kwa sababu wasanii wengi sana wamekuwa wakiachia mapiano. Kumbuka tu hata Rayvanny naye pia ameachia mapiano akiwa na Ntoshi Gazi South Africa pamoja na Whozu, lakini ngoma haijapokelewa vizuri mpaka sasa hivi. Tunaona kabisa ngoma inaenda slow kupitiliza, lakini hii hapa ya Harmonize sasa hivi huko Instagram kumekuwa ni moto kweli kweli, kila mtu anaizungumzia na watu wengi sana wamekuwa wakimsifia. Obviously tunafahamu kuna watu wanamsupport Harmonize na kuna watu wana hate, kwa hiyo na watu pia vile vile wamekuwa wakiipondea, lakini humu ndani bwana ni kwamba Harmonize ameimba kwamba huu muziki na uweza kucheza, kuimba na kucheza, vijembe peleka kwenye dera, bora hata mwanangu wa Cinderella, makiki yeye hapendi. Yani kama vile amegusia upande mwingine kule kwa ALIKIBA, kwamba yeye makiki huwaga hapendi. So ngoma inakwenda kwa jina la Teacher. Kwa hiyo ameimba style fulani hivi nzuri kabisa ya Kiswahili safi kabisa, kimenyooka, uandishi ni wa hali ya juu. Alafu sasa katika chorus pale ndio anapogusia kwamba teacher, alafu watu wanaitikia Teacher Konde. So ni bonge moja la ngoma. Hebu sikiliza kidogo.
Nachojua masela huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi hela wala navyo vimiliki mafumbo andika kwa dera.
Ya, ngoja tuishie hapo kwanza nianze kuzungumza kidogo. Amesema kwamba anachojua masera kitaani kuna ziki, na ndio maana halingishi hela wala anavyovimiliki. Mafumbo andika kwa dera, watu wanataka muziki, bora mwanangu Cinderella hapendagi makiki. Umeona huo uandishi? Ndio maana kila siku nimekuwa nikigusia hili swala la kusema kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana ni mmoja kati ya the best artist katika swala zima la uandishi na mambo ya flow, na yeye tunaweza tukasema kabisa kwamba hilo taji la King of Amapiano kwa hapa Bongo moja kwa moja jamaa analideserve, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akidondosha tokea adondosha ile anajikosha mpaka leo hii amekuwa akidondosha misumari tu kwa aina hiyo ya muziki huu hapo, ni hiyo genre ya kutokea South Africa, nazungumzia amapiano. So ngoma ni kali.
Yani hiyo ni bila unafiki, bila ubishi, ngoma ni kali kwa kipande hiki tu kidogo alichokiachia, lakini huko mwishoni ameimba mpaka Kimakonde. Yani Mnyamwezi amevurugika kweli kweli, ameamua amalize.
Watu wanataka muziki mara 10 mwanangu wa Cinderella yapendagi makiki onanana muziki na uweza kuimba na kucheza
Yani ni balaa zito, unaweza kusema hivyo.
hadi majirani wameanza kunigeza. Muziki na uweza kuimba na kucheza, ona unavyonipendeza hadi majirani wameanza kunigeza.
So amesema kwamba ona ninavyo umziki na uweza kuimba na kucheza, ona ninavyojidekeza mpaka majirani wameanza kunigeza, akiwa anamaanisha kwamba bwana upande wa pili kule kwa Diamond Platnumz ni kama vile wanaanza kumgeza, kwa sababu yeye ndio tunaweza kusema kwamba ameanza kudondosha mapiano baada ya Mario ngoma yake kutrend. Basi moja kwa moja Harmonize bwana ameanza kudrop mapiano na it is non stop, na amekuwa akitoa hit back to back za mapiano. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa katika swala zima la tukija sasa katika chorus bwana na yenyewe pia imeenda vizuri kabisa, amegusa tu kwamba teacher, alafu watu wanajibu teacher Konde. Yani ni bonge moja la ngoma kiukweli, hatujui kwamba amedondosha lini. Nitakusomea vizuri details ili tujue ngoma hii bwana inadondoka kwa mustakabali upi na utaratibu upi, kwa sababu waga Harmonize anawapaga nafasi mashabiki wake watoe suggestion zao.
Teacher, Teacher Konde, Teacher, Teacher Konde, Teacher, Teacher Konde, Teacher, Teacher Konde.
Yeah, so we bwana Harmonize bwana ameamua kweli kweli, na humu ndani unasikia mpaka kuna vifilimbi fulani hivi vya South Africa. Yani ni ngoma ambayo kiukweli imejitosheleza na hatujajua kwamba ngoma hii anaiachia lini, lakini obviously tunaisikilizia kwa sababu iwapo atakapoidrop tu bwana, nadhani atakuwa amevuruga kila kitu, yani upepo mzima wa mustakabali wa mingoma ya hapa ya mapiano, basi moja kwa moja jamaa anaweza kawa amesepa na kijiji. So kusema ule ukweli, sio kwamba tu nazungumza, ni vitu ambavyo nimefuatilia kiukaribu na nimeona kabisa kwamba Harmonize amekuwa akifanya vitu fulani hivi classically amazing. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu amekuwa akijaribu vitu tofauti tofauti. Hata humu bwana ukisikiliza vizuri bwana Mnyamwezi ameamua aimbe mpaka Kilugha, nimesema hivyo, narudia, hii ni mara ya pili. Kwa hiyo ni ngoma ambayo kiukweli inaonyesha kabisa kwamba itakuwa ni moja kati ya ngoma pendwa sana hapa Bongo.
Mwaka wala kutayunja mara tana mwimako.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa baada ya Harmonize kuposti hiyo video ameweka na caption ambayo inasomeka kwamba official, my name is Teacher. Thank you so much dropping two amapianos one night just to mess up the club and street. Yani amemaanisha kwamba bwana, yani sasa hivi jina langu halisi kabisa kiofficiali naitwa Teacher na ninashukuru sana na nimeamua kudondosha amapiano mbili ndani ya usiku mmoja ili mradi tu kuvuruga klabu pamoja na mitaa. So hicho ndio kitu ambacho ameandika hapa Harmonize katika caption ya wimbo huu hapo unaokwenda kwa jina la Teacher. Weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hicho kionjo na unazungumziaje uwezo alioonyesha Harmonize. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.